Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kile ambacho waziri wa nishati amefanya huwezi kuamini. Waziri wa nishati humu nchini katika serikali ya Rais William Ruto, Opiyo Wandayi, amechukua uamuzi tofauti na kusalimu amri mwenyewe akiwa afisini. Kivipi? Vile mnajua kuna kashifa ya uagizaji wa mafuta humu nchini, na yule ambaye anasimamia hayo yote ni Wizara ya Nishati humu nchini ya Opiyo Wandayi. Sasa baada ya makelele kuchacha na kutanda katika taifa letu la Kenya kuhusiana na uagizaji wa mafuta humu nchini, wengine wakimuomba aweze kujiuzulu vile wale wengine wakurugenzi waliweza kujiuzulu wao wenyewe, kwa sababu uagizaji wa mafuta ambao ulifanyika ungepelekea Wakenya wengi kugharamika, nikiwa mmoja wao, kwa sababu bei ya mafuta tuseme ni petroli ingeongezeka kwa lita moja hadi shilingi 231 kwa kila lita. Sasa baada ya pressure kutanda kwa waziri wa nishati Opiyo Wandayi, ameamua yeye mwenyewe kusalimu amri na kuchukua uamuzi mwingine tofauti kufuatia makelele yaliyochacha kumlazimisha aweze kujiuzulu. Sasa amefanya hivi, ameamua kusimamisha, amesalimu amri kuruhusu mafuta haya kufanya kazi humu nchini. Sasa ameitikia, amesema liwe liwalo liwalo na liwe, imetosha. Amesalimu amri na kusema sasa amesimamisha malipo katika sakata la mafuta la shilingi bilioni 4.8. Kulingana na Kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari na kusema hivi: CS Wandayi holds payments in 4.8 billion fuel scandal, orders fuel removal. Yaani amesimamisha malipo ya shilingi bilioni 4.8 na kuagiza shehena hiyo ing'olewe ya mafuta humu nchini. Kwa nini amechukua uamuzi huu? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandika kwa subscribe. Tutakalo kula kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your back to our analysis. Kwa nini amesalimu amri kuruhusu mafuta haya kutumika katika taifa letu la Kenya? Ni pressure ilitanda kumlazimisha aweze kujiuzulu, na hata yule ambaye amempea hii kazi, Rais William Ruto, na yeye alikuwa ameambiwa ondoa huyu waziri, ikiwa hawezi kujiuzulu aondoke. Sasa amesalimu amri kufuatia makelele ambayo yametanda serikalini, mrengo wa upinzani, na amechukua uamuzi mwingine na kufutilia mbali shehena ile, kwa sababu mafuta yangepanda humu nchini kwa njia ambayo hamna yeyote ambaye angeelewa. Sasa amechukua uamuzi huo. Sasa katika taarifa yake ambayo ameitoa siku ya leo, Wandayi aliweza kukiri mwenyewe kwa kusema bei ya mafuta ingeweza kupanda hadi shilingi 14. Kwa hivyo ukiongeza hizi ambazo ziko, lita moja ingeuzwa shilingi 231.
Kwa lita, kwa sababu walienda kwa mfumo tofauti. Baada ya Rais William Ruto kuchaguliwa kuwa rais humu nchini, alianzisha mfumo wa ununuzi wa mafuta ambao tunasema G2G, yaani serikali kwa serikali. Sasa ameweza kufichua kuwa shehena ya tani 60,000 za petroli zilizoagizwa humu nchini kinyume cha taratibu zilizowekwa na serikali kulingana naye, mafuta hayo yalikuwa ghali zaidi, yangegharimu shilingi 198,000 kwa tani moja ikilinganishwa na shilingi 140,000 chini ya mpango wa serikali kwa serikali G2G. Tofauti hiyo ya shilingi 58,000 kwa tani moja ingepelekea ongezeko kubwa la bei ya mafuta kwa watumiaji iwapo gharama hiyo ingehamishwa kwa wananchi katika taifa la Kenya. Unajua, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa ametoa siri zingine kwa kusema ya kwamba kuna biashara, yeye alikuwa anatoa madai, kuna biashara ambayo inaendelea hapa katikati. Lakini baada ya yule ambaye anahusika kwa biashara hizo, baada ya kukosa kutoa kitu kidogo, hawa wengine wakasema lazima tutaagiza mafuta ili nao waweze kujifaidisha. Tusikize what he said on Sunday.
Nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, wakahusisha Opiyo Wandayi na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakatafuta meli, wakauda maneno hapo, pia wakatengeneza karibu 500 million. Maproxy ya Ruto, mtu naitwa Jogu na mwingine naitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi? Ndiyo akaamua kuwashika kwa sababu ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi, na unajua mwizi hataki kuibiwa.
Umesikiza madai ya Rigathi Gachagua vile aliyoyasema, ambayo yamepelekea hata DCI kuanza kumfuatilia kuhusiana na aliyoyatoa ama aliyoyadai yeye mwenyewe. Lakini sasa tumepata thibitisho kutoka kwa serikali kupitia waziri wa nishati Opiyo Wandayi, ambaye amesisitiza kuwa serikali lazima itaendelea kuwa makini na kuhakikisha ya kwamba hamna mtu au kampuni yoyote katika taifa letu la Kenya atakayeuza ama kampuni itakayouza mafuta kwa bei ambayo ni ya juu. Lazima serikali itatia motisha kuhakikisha ya kwamba mafuta yale ambayo tunapata hayapandishwi bei kulingana na vile mafuta yapo sasa hivi. Kupandisha bei kiholela katika mafuta inamaanisha kila kitu kinapandishwa, hata transport. Wala ambao wanatumia hizi magari za usafiri, matatu matatu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, transport ingepandishwa, nauli ingepandishwa. Lakini sasa tumepata nafuu kidogo kwa sababu waziri ameagiza ile shehena iondolewe, wataleta mafuta ingine. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza habari zile ambazo zimefika katika meza yetu ya habari Sasa hivi tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.